Bila shaka ukiwa unaendelea kufuatilia Dream Online TV, basi utakuwa ni mzima buheri wa afya kabisa, mwanamichezo mwenzangu, na nipo na habari kutokea kule Msimbazi ambapo unaambiwa kwamba uongozi wa Simba umeweza kufunguka kuhusiana na usajili ama tetesi za usajili wa mchezaji Victorien Adebayor, ambapo imekuwa story kubwa sana, lakini leo ninakuletea undani zaidi wa taarifa hiyo, ambapo star wa Gendarmerie anayetakiwa na Simba Victorien Adebayor amesema hakuna mashabiki duniani waliowahi kumfanyia alichofanyiwa juzi usiku timu yake ilipolala na mabao 4-0. Mashabiki wa Simba walimshangaza baada ya kumfuata na kumshangilia kwa nguvu kwenye basi lao wakati wakiondoka kurudi hotelini. Sio rahisi mashabiki kuonyesha kitu kama hiki sasa unapokwenda kwao. Hii ni upendo mkubwa na heshima kwangu, nami nawatakia kila laheri huko mbeleni, naamini watafanikiwa zaidi, alisema mchezaji huyo. Akizungumza na Mwanaspoti, Adebayor alisema ni kweli anazungumza na mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi wa klabu hiyo Salim Abdallah Try Again. Adebayor alisema hata hivyo ofa ya Simba ameiweka mezani akizilinganisha na ofa nyingine nyingi alizonazo, huku baadhi zimo klabu kutoka Afrika Kaskazini ikiwemo klabu ya RS Berkane na zingine za Morocco na Algeria. Bado tunazungumza na Rais wa Simba Abdallah Salim Try Again. Hatujafikia hatua ya kukubaliana, lakini kila kitu kinakwenda vizuri, hakuna shida, alisema Adebayor ambaye kasi yake na ufundi wake kwa mguu wa kushoto kila anapogusa mpira mashabiki wa Simba walikuwa wanashtuka. Unajua ofa ya Simba ni moja kati ya ofa nyingi sana nilizo nazo. Kuna timu tatu za hili kundi zilizokuwa zinanitaka, lakini zipo za Misri na Algeria. Kwa hiyo nitaangalia ipi itakuwa na upekee kwangu mwisho wa msimu. Adebayor aliongeza kuwa hata hivyo bado uamuzi wa wapi atakwenda utategemea nani ataweza kumalizana naye yeye pamoja na klabu yake ya nchini Norway ambayo amebakiza mkataba wa miezi 24. Bado mimi ni mchezaji halali wa klabu ya HB Koge ya nchini Norway. Nimebakiza mkataba wa miaka 2, kwa hiyo kuondoka kwangu lazima pia klabu yangu imalizane na klabu ambayo inanitaka. Nafikiria hii lazima iwe wazi, watu waelewe, aliongeza mchezaji huyo. Kwa hivyo hizo ni good news, anaonekana kuweza kuvutiwa na wana Simba, mashabiki wa Simba. Kwa hivyo tunaamini basi endapo maongezi yataenda vizuri, makubaliano yataenda sawa, basi tutarajia kumuona uwanjani msimu unaokuja Victorien Adebayor. Tunaamini basi hilo pia litawezekana. Hiyo ni good news nimekusogezea wewe mfuatiliaji wetu wa Dream Online TV popote pale ambapo upo. Hiyo ndo kazi yangu kuweza kuhakikisha kwamba unazipata zile za undani zaidi, na hicho ndicho ambacho ameweza kukisema Adebayor. Mimi ni Sports Lady Rehema Kavishe, nikukumbushe tu usisahau kusubscribe. Subscribe kwa kuweza kubonyeza maneno mekundu yaliyokuwa subscribe chini ya video hiyo. Baada ya hapo itakuja kengele, basi bonyeze mara moja kwa mtu wa kwanza kabisa kuzipata taarifa zetu pale tu ambapo tunakuwa tunaziweka. Nikutakie wakati mwema kwako. Kwa heri kwa sasa.